Leo tutaangazia upande wa kina mama katika saratani inavyowasumbua na kuendelea kuwapotezea maisha, na huku wakiendelea kuhangaika kutafuta matibabu mbalimbali kwa ajili ya kujikwamua. Jinsi saratani ilivyomfanya mwanamke huyu kupoteza ujauzito mara 9. Natamani ningekuwa na jibu la jinsi nilipata saratani, lakini kwa kweli sina. Ni simulizi ya Caroline Gatton, mwanamke wa miaka 28, raia wa Kenya. Kwa miaka ya utu uzima wake, anasema kwamba kwa muda mrefu amezongwa na uchungu mwingi. Je, mahangaiko yake yalianza vipi? Basi tuwemo hapa hapa kuweza kufahamu nini kilichomsibu dada huyu Caroline. Natamani ningekuwa na jibu la jinsi nilipata saratani, lakini kwa kweli sina. Mume wangu na mimi tumekuwa tukijaribu kupata mtoto kwa muda mrefu. Sio eti kwamba mimi ni tasa, ila nilipata mimba mara 9 na majaribio yote 9 ya kushika mimba yaliishia kuharibika kwa mimba hizo. Nilijifungua mtoto wangu wa kwanza wa kiume mnamo 2013, anasema Caroline. Wakati huo, Caroline anasema kwamba maisha ya ndoa yalikuwa sawa wakati anaajiliwa mwanae wa kwanza. Walijitahidi yeye na mume wake kumlea mwana wao kwa njia bora zaidi kabla ya mwaka wa 2018. Ulikuwa mwaka mmoja kabla hajajifungua mtoto wa pili. Anasema kwamba aligundua alikuwa anavuja damu iliyokuwa na harufu kutoka sehemu zake za siri. Anasema kwamba kipindi hicho alikuwa na ujauzito, hivyo basi akaamua kwenda hospitalini kwa uangalizi. Kwanza madaktari waligundua ugonjwa wa candidiasis, ugonjwa wa kovu unaojulikana kama maambukizi ya uchachu. Wakati huo walinipa dawa za kuua viini ili kutibu, na kumbuka wakati huo damu ilinitoka kama maji ya bomba. Ningeweza kutumia patik moja ya taulo na hedhi kwa siku. Hata hivyo nilikuwa mjamzito. Baadaye niliambiwa kwamba nilikuwa na ugonjwa wa uvimbe kwenye funga nyonga yangu. Iliathiri safari yangu ya ujauzito na mtoto wangu alizaliwa kabla ya wakati katika wiki 28, anasema Caroline. Mwanadada huyu anasema kwamba shinikizo la mtoto wake kuzaliwa kabla ya wakati ni kwa sababu alipata maambukizi ya bakteria yanayofahamika kwa lugha ya kimatibabu kama chorioamnionitis, ambayo hufanya maji anayoelea mtoto akiwa tumboni kubadilika na kuwa rangi ya kijani. Hali hiyo ilikuwa inaashiria mstari mwekundu, ikimaanisha kwamba alihitaji upasuaji wa dharura. Katika chumba cha upasuaji, madaktari waligundua uvimbe mwingine ambao walikata sehemu kidogo ili kufanyia vipimo. Wakati huo walidhani ni kitu kama saratani, ila ilibidi wafanyie uchunguzi zaidi ili kilichokuwa akilini mwake ni jinsi mtoto wake aliyekuwa na wiki 28 ataishi licha ya kuzaliwa kabla ya wakati. Nilitazama mtoto wangu ambaye alikuwa kwenye kifaa maalum cha kumsaidia kupumua, incubator, akinipigania maisha yake kupitia mashine. Mawazo mengi yalikuwa yananipita akilini mwangu na uwezekano wa kupata saratani uliniogopesha sana. Sikutaka ukweli huo, licha ya kuwa katika nyanja ya utabibu. Sikuamini kuwa siku moja daktari angeniita na kupasua mbalika kwamba nimegundulika kuwa na saratani katika mlango wa kizazi changu, anakumbuka Caroline. Caroline anasema kwamba alishtuka kwa habari hizo, ilibidi apige moyo konde kuendelea na maisha yake na hasa kuona kwamba mtoto wake aliyekuwa bado kwenye mashine angeishi. Mtoto wake alipokomaa aliruhusiwa kutoka hospitalini, ila maisha ya ndoa waliporudi nyumbani kutoka hospitalini yalikuwa na changamoto nyingi. Ndoa yangu ilichukua njia ile ile ambayo afya yangu ilikuwa imeanza kuzorota. Kipigo kingine ambacho sikutarajia, kulikuwa na mabadiliko sana kwa upande wa mwenza wangu, na nilihisi kama kwamba sikuwa nampendeza mume wangu kama hapo awali. Asubuhi moja, baba wa watoto wangu aliamka na kuniambia niondoke nyumbani kwetu pamoja na watoto wangu wawili. Alisema hayo bila kutetereka. Nilisalimu amri na kuondoka, anasema Caroline. Asijue ya kwamba alikuwa tayari ameshika mimba nyingine. Kutokana na hali ya saratani yake, mtoto wake wa kiume alifariki akiwa tumboni. Ndoa yangu ilichukua njia ile ile ambayo afya yangu ilikuwa imeanza kuzorota.
Hapo awali mwanadada huyu anasema kwamba alipoteza pacha watatu kabla ya kujifungua na wengine wawili baada ya kujifungua vizuri. Misukosuko ya kuishi na saratani aina tatu mwilini, hii inaumiza sana. Tukio jingine liligunduliwa wakati madaktari walipokuwa wakiweka njia ya kupitisha maji wakati wa upasuaji. Walishauku kwamba Caroline anaweza kuwa na saratani ya damu. Ubashiri wao ulithibitishwa kwamba alikuwa na leukemia. Mnamo Disemba mwaka jana, nilipata pigo lingine la habari mbaya kwamba saratani ilikuwa imeenea kwenye maini yangu. Nilikuwa najiuliza, je, mambo haya yote yako katika mwili mmoja? Anakumbuka Caroline. Licha ya kupashwa habari hizi zote ambazo bila shaka zinazoofisha, kuhuzunisha, Caroline anasema kwamba kwa sasa hakuna kingine ambacho madaktari wanaweza kufanya ila kumpa huduma ya kuhakikisha kwamba mwili hauna uchungu mwingine au kile kinachofahamika kama utunzi wa kuzuia uchungu wa mgonjwa wa saratani. Nilikuwa najiuliza, je, mambo haya yote yako katika mwili mmoja ambao ni wangu? Hayo ni maswali ambayo alikuwa akijiuliza Caroline. Mfahamu Caroline Wanjiru. Caroline Gathoni Wanjiru ni mzaliwa wa kijiji cha Kihingo, Limuru, kaunti ya Kiambu. Unaweza pia kufuatilia habari hizi zote katika chaneli yetu ya 46 TV. Yeye ni mtoto wa kipekee kutoka kwa mama yake. Alilelewa na mzazi mmoja tu. Muda mwingi wa maisha yake aliishi na bibi yake. Caroline kuna wakati hufikiria sana juu ya afya yake, kwani utotoni mwake alikuwa kama watoto wengine wenye afya. Nilikuwa na afya njema na sikuwahi kuwa na matatizo yoyote ya kiafya. Nilipenda kutunza watu tangu nikiwa mdogo. Si ajabu nilichukua taaluma ya uuguzi kabla maisha hayajabadilika kwa mshangao wa magonjwa. Niliwahi kufanya kazi hospitalini kama muuguzi. Mnamo Aprili 28 mwezi huu, huku mwanadada huyu atakuwa anatimiza miaka 29 na anasema angetaka kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na watu kama yeye na washiriki kwa kikundi chao cha msaada cha Lady Hope. Hicho ndicho kikundi ambacho yupo dada huyu Caroline, kikundi cha Lady Hope. Kufuatilia habari hizi za Nigeria, Kenya, katika maeneo yote na matukio mbalimbali yanayotokea ulimwenguni, usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa. Like, comment, mpenzi msikilizaji ama mtazamaji wetu.